Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Ati mpeni Samia raha, mpeni raha, mpeni raha. Mama Samia oye! Mgombea mwenza, umati unaoona hapa wote ni makampeni manager wa kwako na Mama Samia. Hawa unaowaona wote wamejipanga kisayansi kwenda kutafuta kura za mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi. Tumejiratibu vizuri na bahati nzuri tuna katibu bingwa kabisa. Kamati yetu ya siasa tumejiratibu, tumejipanga vizuri kwenda kutafuta kura, na sababu tunayo. Nataka nikuhakikishie ndugu mgombea mwenza, mambo aliyotufanyia Mama Samia Suluhu Hassan hatujawahi kuona. Wakati tunaingia hapa tulikaa kwenye mateso miaka 20. Leo tuna barabara za lami na taa juu. Na tunavyoendelea hapa kuna barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC. Barabara hii ina kilomita 25.7. Imeanza kilomita 3.5. Ninajua baba, kwa kuwa umefika hapa, hizo zilizobaki wewe na Mama Samia tunaenda kuzimalizia. Kuna barabara iliyokuwa imeshindikana ya Makoe Mferejini kilomita 18. Hii barabara Mama Samia alivyokuja hapa nilimumba, ilikuwa inaitwa barabara ya ng'ombe. Leo ni barabara ya watu, wakandarasi watatu wako saiti. Kwa kweli hatumdai Mama Samia. Tuna barabara ambayo ni ahadi ya wakati huo hayati Benjamin Mkapa kutoka kwa Sadala kwenda Uswaa. Tumeanza kile kipande cha Uroki kitafanyiwa matengenezo, lakini baba, kwa kuwa umefika hapa, najua na lami itapanda pale. Tuna barabara ya kutoka kwa Sadala Lomira kilomita 15, hii ni ya TANROADS. Baba ameanza kufanya visibility, sisemi neno hapa. Lakini funga kazi, tulikuwa tunahangaika na soko la kwa Sadala. Tumetengewa bilioni 11.6, tayari wameshaanza kutafuta mkandarasi mwelekezi. Baba, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Juzi hapa wametuletea hela ya kutosha, bilioni 1 imeshaingia kwa ajili ya ujenzi ofisi ya halmashauri yetu. Umeme ndio siseme na mengine kwa sababu ya muda. Ndugu mgombea mwenza, naomba nikuhakikishie umati huu unaouona ni watu ambao wameonja mema ya CCM. Tunasema tumeonja utamu wa CCM, hatutarudi nyuma tena. Nenda na hakika kwamba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan ziko kwa 100% za mbunge na madiwani wote. Hapa wako madiwani wote, madiwani oye! Ninakushukuru sana. Ninaomba sasa wangapi watampa Mama Samia kura? Baba hajaona, baba hajaona, baba hajaona. Mgombea mwenza.
Na wakati mwingine huo ndio uzuri wa kuwa na mwakilishi ambaye kwanza anatoka katika chama makini, lakini pili yeye mwenyewe pia ni makini. Maana unaweza ukatoka chama makini, lakini ukawa hubebi kero za watu wako, hubebi shida za watu wako. Wapo viongozi ambao akipata nafasi ya kuongea na viongozi wakubwa, yeye kazi yake kuongelea shida zake binafsi, sio za wananchi wake. Saashisha amekuwa akiongea matatizo ya wananchi wake. Hata nilipokuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kila alipoomba kukutana na mimi hajawahi kuja na mambo yake binafsi, anakuja na mambo ya wananchi wa jimbo lake. Jambo hili lilinivutia sana. Kwa hiyo Saashisha, wanapokupa miaka 5 mingine, basi usibadilike.